Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Machi 26 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Harriet Makweta. Rais John Magufuli amemteua Julius Ndyamukama kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA. Taarifa iliyotolewa leo na mkurugenzi wa mawasiliano wa Ikulu Gerson Msigwa inaeleza kuwa Ndyamukama anachukua nafasi ya Richard Mayongela ambaye uteuzi wake umetenguliwa na kutakiwa kuripoti Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ambako atapangiwa kazi nyingine. Kabla uteuzi huo, Ndyamukama alikuwa meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam na ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa ujenzi wa majengo namba 3 ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambayo yapo katika hatua za mwisho kukamilika. Taarifa hiyo inaeleza kuwa uteuzi huo umeanza leo. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametangaza kumteua Juma Duni Haji maarufu kama Babu Duni kuwa naibu kiongozi wa chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya ACT Wazalendo Kijitonyama, Dar es Salaam leo, Zitto amesema kuwa kwenye kikao cha uongozi wa chama wameridhia Duni kuwa naibu kiongozi wa chama hicho.
Tumekubaliana, wameridhia pendekezo langu la kumteua ndugu Juma Duni Haji kuwa naibu kiongozi wa chama na uteuzi wake unaanza kesho tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2018.
Serikali imetenga shilingi milioni 722 kwa ajili ya kuwalipa fidia wananchi wa kijiji cha Kidahwe mkoani Kigoma ili kupisha mradi wa ujenzi wa kituo cha kupoozea umeme. Hayo yamebainishwa leo na Waziri wa Nishati Medadi Kalemani wakati akikagua eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho, akibainisha kuwa umeme huo utatokea mkoani Tabora. Amesema kabla ujenzi haujaanza katika eneo hilo, lazima wananchi hao watalipwa fidia zao, kwani wameshafanya makadirio na kufikia Aprili au Juni 2020 mkoa huo utakuwa na umeme wa kudumu. Tukikamilisha na habari za michezo na burudani, bondia Hassan Mwakinyo amesema heshima aliyopewa na kampuni ya Mwananchi Communication haijawahi kutokea. Mwakinyo ambayo leo amefanya ziara ya saa 1 makao makuu ya Mwananchi jijini Dar es Salaam amesema kampuni hiyo imempa heshima ambayo hakuitarajia. Na hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.